Kwingineko ni kwamba timu ya taifa ya Ndondi almaarufu Hitsquad imekamilisha mazoezi ya siku 10 nchini Cuba huku ikipania kuandikisha matokeo bora kwenye mashindano ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki. Mabondia hao 12 wataelekea mjini Dakar, Senegali kushiriki mashindano hayo ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 16 mwezi huu.
Mkuu wa Hitsquad Musa Benjamin ana imani kuwa wachezaji wake wamejifunza mengi kutoka kambi hiyo ya mazoezi nchini Cuba.
Tumejifunza mengi tactically na technically, na natumaini kwamba wachezaji wetu wataweza kutumia hii experience katika mashindano yajayo ya kwanza ya Olympic qualifier.
Musa alidokeza kuwa mafunzo hayo yaliwapa mabondia hao ujuzi unaohitajika kabla ya mashindano ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki yatakayoandaliwa mjini Paris, Ufaransa mwaka 2024.
We have learned more of technique-wise on how to work on our footwork. Most probably, that's the main thing we have learned here. We have to be light on our feet and more on the reflexes, how to avoid punches and defense.
Timu hiyo imekuwa mjini Havana, Cuba kwa kambi ya siku 10. Baada ya kambi hiyo ya mazoezi, mabondia hao 12 wataelekea mjini Dakar, Senegali kushiriki mashindano ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 16 mwezi huu.
Tumelearn vitu mingi sana wa Cuba wana learn more about skills ambayo kocha alituambia ambayo unapata Russians wanatumia power sana, but them they use more skills. So hiyo skills ndio at least ametufunza na tunataka kushukuru sana sana kwa hiyo skills.
Mabondia watatu bora katika kila kitengo watafuzu kwa michezo ya Olimpiki mwaka 2024. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.